Will as many as of that opinion say aye?
Katika kikao cha bunge la kitaifa mwishoni mwa mwaka uliopita, bunge lilipitisha hoja inayomwezesha Spika Justin Muturi kuamrisha kamati kuhusu sheria kuwahoji makamishna waliopendekezwa bila kupitia bunge, ikizingatiwa wangali katika likizo ya Krismasi. Kamati ya bunge kuhusu sheria ikitarajiwa kuwaalika saba hao wakiongozwa na Wafula Chebukati anayependekezwa kuwa mwenyekiti.
If all goes well, that we recall the House for one day special sitting around the 18th of January, so that the House can either adopt or reject the report of the JLAC committee.
Haya yanajiri huku taifa likijiandaa kwa uchaguzi mkuu ambao umesalia na angalau miezi 8, changamoto si haba zikikumba mchakato huo, kama vile kesi iliyowasilishwa na upinzani kupinga kutolewa kwa zabuni ya uchapishaji wa karatasi za kura pamoja na zabuni ya ukaguzi wa sajili ya wapiga kura iliyokuwa imekabidhiwa kampuni ya KPMG.
But now some uncertainty has been created by the intervention of the courts. So we remain optimistic. We are working hard to ensure that we remain within time. But that uncertainty will only be cleared by the courts themselves.
Nchi ikitarajiwa kushuhudia ongezeko la mashindano ya kisiasa, waziri wa usalama Joseph Nkaissery anasema tayari wametambua maeneo tata ambapo huenda kukashuhudiwa vurugu za kisiasa na kusisitiza kuwa vyombo vya usalama vimekaa ange kuzima matukio yote yanaweza kuvuruga amani na kutishia usalama wa taifa.
Precisely in the areas like Mombasa, Kisumu, let's say Nyanza, some areas of Rift Valley. We are on the lookout in those areas, and we will continue to preach peace.
Hapo kesho, mwanasheria mkuu Githu Muigai na wadau wengine wanatarajiwa kuwasilisha maoni yao kuhusu mswada tata wa kufanyia mabadiliko sheria za uchaguzi, ambapo wanajubilee wanapendelea kukubaliwa kwa mfumo usio wa kielektroniki nao wana CORD wakipinga pendekezo hilo. Sheria hiyo imehuisha uhasama wa kisiasa kati ya serikali na upinzani, hali ambayo huenda ikaathiri uchaguzi wa tarehe 8 Agosti endapo mkwamo ulioko kwa sasa utaendelea. Sam Gituku, Citizen Nipashe.